Na wanafunzi eneo la Tharaka, kaunti ya Tharaka Nithi, kwa mara ya kwanza wamepata maktaba ya jamii. Ni mradi ambao umeletwa na mashirika yasiyo ya serikali ya USAID, TWP na pia vile vile shirika lingine ambalo limeweza kusaidia katika mfumo huo. Ni mradi ambao kumradhi umeletwa na mashirika yasiyo ya serikali ya USAID, TWP na Our Sister Lead. Nelson Mboko anaarifu zaidi.
Mashirika ya kijamii yameungana katika ujenzi wa maktaba hii eneo la Gatunga, eneo bunge la Tharaka, kaunti ya Tharaka Nithi. Hoja kubwa kulingana na washikadau hapa ni kuona wameinua kiwango cha masomo ya watoto wadogo. Maktaba hii imewekeza pia kusaidia vijana ambao wako katika vyuo vikuu. Washikadau hapa wamewekeza katika intaneti na takilishi ambazo zitawezesha wanafunzi kusoma na kufanya utafiti.
Tumefanya miradi mingi, lakini kwa sasa hivi tuko na mradi ya mwisho ambayo tunaita Our Sisters Read, na Our Sisters Read ama dada zetu na masomo, na hiyo ni program ambayo inahusika na masomo kwa shule, na tumeenda mashule tukipeana vitabu, na tulipoangalia tulikuwa tunaona watoto wengi hawajui kusoma, na ndio tukasema tuanze huu mradi na tuanzie na lower grades, grade 1, 2 na 3. Tukaonelea ni vizuri tujenge library.
Shirika la kijamii la Tharaka Women Welfare Program limekuwa mstari wa mbele eneo bunge la Tharaka kufunza wanafunzi ambao wametoka kwenye familia zisizojiweza.
Mpango wa library umekuja kusaidia watoto kusoma. Watoto wale hawajiwezi kwa mashule, wale wanabaki nyuma, wengine wakisonga mbele, watakuwa wanakuja hapa library, wanafunzwa. Tutakuwa na watu wahusika wenye watakuwa wanawafunza, na hata walimu wenye tuko nao tumeajiri wa kufanya hiyo inaitwa remediation, watakuwa wanakuja hapa kuwasaidia maybe weekend ama shule zikiwa zimefungwa.
Mashirika husika yameomba wananchi kuleta vitabu vikuukuu ambavyo havitumiki na wengi mashinani ili wengine wapate nafasi ya kuvitumia.
Tuko na university hapa karibu ya Tharaka University ile ambayo iko hapa, ile ambayo ilifanya hii sehemu ikakua. Tunaona itasaidia hata wanafunzi wetu wa Tharaka kwa sababu kuna internet hapa pale, watakuwa nakuja kufanya research kwa sababu tuko na IT department pale, tuko na mtu ambaye anaweza kuongoza, atawaelekeza, na kwa hivyo tunaona ni vizuri kwa sababu research wataifanya vizuri wakiwa wanaelekezwa na wale watu wako hapa. Kwa hivyo itasaidia Tharaka University pia kukuwa na connection nzuri.
So I'd like to encourage everybody from within the Tharaka community and the surroundings to take this opportunity where we are opening the library to build their capacity, to enhance their digital skills so that it can enable them to find jobs online and also job placements in various sectors.
Ni maktaba ambayo itakuwa ni ya usaidizi mkubwa kwa wanafunzi katika maeneo haya katika kuendeleza masomo yao. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Tharaka Nithi, jina langu ni Nelson Mboso.